Kitu kinaitwa goli la ugenini, hebu tuweke wazi hapa, nini kifanyike au Yanga washinde vipi ili mradi waweze kuchukua ndoo hii?
Yanga anatakiwa washinde 2-0.
2-2.
Kwa sababu wao wamepata goli moja na wale wamepata goli mbili. Kwa hiyo watafungwa nyingi ugenini ndio huyo ana nafasi. Kwa hiyo Yanga anatakiwa washinde goli 2-0, wamechukua kombe.
Yanga akifungwa moja,
Akifungwa moja Yanga ndio ameshafungwa, kwa sababu itakuwa matokeo ya 3-1.
Yanga akishinda 1-0,
Hawezi kuchukua kwa sababu itakuwa matokeo ni ya 2-2-2 na faida ya goli moja ugenini kwa wale. Yaani kwa faida Yanga akishinda moja ni faida ya goli 2-2. Lakini wao Yanga amefunga nyingi nyumbani kwake. Kwa hiyo wao wanachukua kombe kwa sababu ya faida ya magoli mengi ya ugenini.
lakini Yanga akishinda 2-2 maana yake Yanga amechukua.
Amechukua haya.
Sawa, turudi kwenye mchezo. Jana tulitazama pale mchezo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tathmini yako kimpira, mchezo uliuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri. Haikuwa kama ile fainali ambayo tulitarajia. Labda si niseme shida uwanja, si mfumo, si, lakini ulikuwa mchezo ambao haukuwa ule ambao wa kuonesha hii ni hali asili ya, ni asili ya fainali. Ulikuwa mchezo wa kawaida mno. Mchezo wa kawaida.
Uwepo wa mvua labda huenda ndio ulisababisha hali hiyo itokee.
Na mimi naweza ikawa hivyo kwa sababu naona jana wachezaji wanateleza, mpira ufiki kwa wakati. Naona shida inaweza ikawa kubwa, tatizo kubwa inaweza likachangiwa na mvua. Kawaida.
Na ubora wa USM Alger ulikuwa wapi ama udhaifu wa Yanga ulikuwa wapi mpaka kuruhusu kufunga goli mbili?
Yaani jana katika siku ambayo nimeona safu mbovu ya ulinzi ya Yanga jana. Ilikuwa safu moja mbovu sana ya ulinzi Yanga, kwa sababu wale jamaa walikuwa na mtu mmoja mbele, wanne kati, watano kati, wanne nyuma. Kwa hiyo mara nyingi wanacheza mpira kuanzia kati, na kifika kati hawasubiri tena, wanapiga ndefu kwa ajili ya mtu wao mmoja tu mule Mwafrika. Na yule fika stage wakawa wachezaji wa Yanga wengi mabeki hao wote wakawa wanamkaba mtu mmoja, yani watu wanne wote hawasogei kwa ajili ya kumlinda yule mtu mmoja Mwafrika alikuwa kule mbele. Basi. Kwa hiyo Yanga kwa jamaa wanakuja watano wakiwa wanashambulia wanarudi wote nyuma, wanakuwa na idadi kubwa ya watu. Wakiwa wanashambulia wanaongezeka wale watano na wale wanne wao wakati wanakuwa wengi ule. Na ukiona Yanga labda ameshambulia sana, wakipata wale wanapiga ndefu kwa yule mtu mmoja ambaye alikuwa amesimama peke yake kule. Na yule ana uwezo wa kuchukua na mali, anakaa na mali, anatulia na mali. Kwa hiyo na muda mwingine anatulia na mali, kwa anasubiri mpaka watu waje. Na muda mwingine anapiga kichwa kwa mtu anamdondokea mtu. Yaani kama waki control, yani mara nyingi akituliza yule jamaa, ikipigwa kichwa au akipatwa yote, inawakuta wale wale wanne ambao walikuwa wakati pa inakuta wao. Kwa hiyo walikuwa wao walikuwa wa defense lakini wanashambulia kwa kushtukiza.
Tujaribu kusikiliza maoni ya washabiki wa klabu wa Yanga. Wengi wanasema tatizo kubwa ambalo limesababisha wafungwe kwanza ni kutokuwepo kwa Khalid Aucho daktari kwenye katikati pale, na cha pili na kiwango cha Stephane Aziz Ki kama hakikuwa sawa hivi. Kwa kweli imekaje?
Mimi ni kweli hilo halina ubishi. Aziz Ki umuhimu wake muonekana. Nani? Aucho. Aucho umuhimu wake muonekana kwa sababu Aucho mara nyingi ni mtu ambaye hakuhamisha mipira. Ndio maana jana uliona Mayele ana struggle sana. Hapo anakuja chini, anakuja deep kufuata mipira na kucheza nayo. Aucho, pengo la Aucho mimi nakubaliana nao. Pengo la Aucho jana lilionekana kweli. Pengo la Aucho jana lilionekana. Limeonekana kweli pengo la Aucho. Hata Aziz Ki.
Maana kwamba Yanga hamna na mtu kama Aucho pale.
Kwa kweli kwa sasa hivi kwa kuituliza timu, timu icheze, timu itulie, ni Aucho ndio mtu muhimu sasa hivi kwa Yanga.
Stephane Aziz Ki wewe ulimuonaje?
Stephane Aziz Ki ujue jana wanacheza wanahangaika, lakini sasa hana pasi za mwisho. Mara nyingi naona kama kocha alimweka kwa ajili ya kucheza hizi faulo na kona, lakini sio mtu ambaye aliweza kufanya Mayele au zenini acheze. Hakupana pasi za mwisho ana. Lakini Aucho akifunua macho anajua nani kapita, nani nimwekee, na kweli iko hivyo. Lakini jana Aziz Ki anaonekana mtu ambaye yaani movement nyingi lakini hazina faida.
Kwa wewe nani ambaye jana alicheza mpira ambao wewe unamwona ni mchezaji bora kwako kwa kikosi cha Yanga?
Jana. Yaani jana labda kidogo, labda jana uniambia labda Mwamnyeto, nani Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Maana jana alizuia labda Mwamnyeto. Lakini nikiangalia yule Bangala, nikiangalia yule Mdazili jana alikuwa kawaida mno. Walikuwa kawaida mno. Na jana nilichokiona kocha anajaribu, yaani mtindo wake kusoma, anasoma watu. Kwa sababu jana sijaona sababu ya kukosa kucheza Juma Shabani. Sijaona sababu ya kukosa kucheza Juma Shabani kwa sababu jana nilichokiona mpira wa kisasa sasa hivi mafull back ndio wanapanda na kupiga cross. Lakini jana nimeona Juma Shabani hapandi, huyu wa Jobu ambaye anasema ndo wanamuonao ndo namba 2 jana hakufanya lolote. Kwa hiyo jana timu ilikuwa nyuma tu.
Timu ilikuwa inacheza nyuma tu basi. Lakini jana sikuona sababu ya kwa kucheza kukaa nani Juma Shabani kukaa kwa benchi. Sikuona sababu hiyo. Na naamini mechi ijayo Juma Shabani anaanza.
Utakuwa umejifunza.
Atakuwa amejifunza. Naamini Juma Shabani anaanza. Naamini anaanza.
Kwa hiyo kwa mchezo ambao Yanga jana wamecheza wewe hujakufurahisha kabisa.
Hakuna cha yani hakucheza mchezo ambao Yanga inacheza kila siku, sio ule. Sio yani jana ilikuwa safu. Yani jamaa anataka goli lao jana la pili anafunga. Kama vaa mazoezi tu. Kama mazoezi tu. Yaani kama mazoezi tu. Kwa sababu siku hizi mpira siku hizi unacheza yani siku zote. Ndio maana utakiona Juma Shabani anapanda, Mona Lisa anapanda, anakaa kati. Ndio maana wenyewe wakampa jina waziri wa maji. Mimi naamini angekuwa Mona Lisa anapanda anapiga cross kati, ingekuwa anamsaidia Mayele. Lakini jana hakuna Mayele anacheza mpira yeye kama yeye, yani fighting yake binafsi yeye kama yeye kama yeye. Anashuka chini, anachukua mpira, anakimbia. Jana Musonda haonekani, kila mtu jana haonekani.
Lakini kuna nafasi yako kujaribu kumwangalia, ukiangalia kikosi cha Yanga na ukiangalia kijaribu kikosi cha USM Alger, unahisi hizi timu mizani yake ipoje? Ni timu ambazo zinafanana ama zipo tofauti, level tofauti?
Yaani kwa mpira kwa jinsi ilivyo Yanga bila kupepesa macho. Jinsi ilivyo Yanga. Mimi sijaona viwango ambavyo vina utofauti. Wote wanafanana tu. Yaani viwango vyao wamezidiana mbinu tu ndogo ndogo tu. Yaani wamezidiana mbinu zile ndogo ndogo tu. Kwa hiyo mimi naamini kama ataweka sawa, mimi siombee Yanga ishinde kwanza. Siombee Yanga ishinde. Yaani hilo katu abadan.
Kwa hiyo matokeo ya jana wewe ulifurahi.
Sana. Sana kupita maelezo kwa sababu ilikuwa kero.
Uzalendo ulikushinda.
Mimi sio mzalendo kwenye timu ya Yanga. Sio mzalendo. Yaani mimi Yanga na Andazi nacheza, mimi nasema mzalendo kwa Andazi. Sio Yanga.
Hivi USM yule aliyekutana na Yanga ungekutana na wewe Simba kingetokea nini?
Ah, wale tungefunga nyingi wale Waarabu tunawaweza.
Kwa Simba yenu hii?
Ah, Simba hata mbovu vipi sio kwa Waarabu bwana. Wewe uone kule wale wadadi wale wao wanasoma dua au wanashangilia mpaka mwisho wanasoma dua. Watu kila kiangalia watu wako vizuri tu mpaka mwisho akasema yeye tena kushangilia tushangilia wakasoma dua tu. Allah yawa wakajua Mungu peke yake ni Mungu wa kila mtu. Yaani wale singetusumbua wale. Wale singetusumbua. Sisi ndio wazoefu wa nchi hii kwa michezo ya kimataifa. Kwa hiyo singetusumbua wale ndugu mwandishi. Wapenzi kabisa kama bua wale. Ndio maana kama viwango vinafanana. Sasa Yanga Simba kwa na Yanga bwana. Wao wanafananisha ugali na pilau bwana.
Umesema ungekewa Yanga na Andazi ungechagua Andazi. Siku moja kabla ya mchezo palikuwa na taharuki ilitokea mara baada ya afisa habari wa klabu ya Yanga kuweza kufananisha Andazi na kocha wenu Juma Mgunda. Wengi wanasema ile kama ni laana hivi za Juma Mgunda, huenda ndo sababu ya Yanga kufungwa. Kwako imekaje?
Ah, sasa mimi nasema nachagua Andazi. Yanga na Andazi, nachagua Andazi kwa sababu Yanga ni taasisi ya watu wengi. Sikumfesi mtu mmoja. Unajua ukimfesi mtu mmoja ni kashfa. Yule kamtumia mtu mmoja. Lakini mimi ninachosema naisema taasisi. Yaani Yanga ile ikicheza na Mzizi, Yanga ikicheza sio na biashara, mimi nitakuwa upande wa biashara kwa sababu naiona biashara iko bora kushinda Yanga. Simtaji mmoja, nahitaji taasisi ya Yanga na timu ya Yanga. Yote kwangu mimi naiona bora Andazi kuliko ni Yanga.
Lakini kile alichokifanya yule jamaa alimfananisha kocha wenu na Andazi umekichukuliaje?
Yule kamtaja mtu mmoja, kamfesi mtu mmoja kwa na yari yake. Kwani Manara kilichomponza nini? Sikamtaja mtu mmoja, akuitaja taasisi, lakini baadaye aliposema namsamehe, tumekula kaka kanisamehe, yeye alimsamehe kama yeye. Lakini sheria zilimkamata Manara. Yaani kuna mtu ambaye unaweza ukamsema lakini ukasema mimi naweza kusema rais hivi na hivi na hivi, lakini rais akanisamehe. Lakini taasisi na ile sheria za nchi zikanihukumu. Kwa hiyo anahukumiwa na sheria za mpira. Si umeelewa? Kwa sababu kamsema mtu akusema taasisi. Kwa hiyo taasisi inakushtaki kwa sababu wewe umemsema mtu mwenyewe ana hali ya kushtaki. Si umeelewa? Sasa wewe kamsema mtu, kama mtu mwenyewe ana hiari yake kumsamehe au kumwacha. Lakini nataka unamsema taasisi, lakini huyo mtu anaweza kama vile alivyosema Manara alivyokuwa anamsema Karia. Karia alimsamehe na wanadai wenyewe walikula pamoja, lakini taasisi anaiongoza kwa mujibu wa sheria ilimtia hatiani kutokana na taasisi anaiongoza. Si umeelewa? Sheria za nchi na sheria za TFF ilimtia hatiani Manara. Kwa hiyo mimi nimesema taasisi. Yaani Yanga siipendi tu kufu.
Kuna stress za ndani zinasema kwamba Simba ndo ameleta mvua jana ili wao wafungwe.
Sasa hivi wana kauli yao. Wanasema ikinyesha mvua ndio ushindi. Na mimi jana ilivyonyesha ile mvua jana nikaona leo matokeo mazuri leo. Kwa sababu Yanga ikinyesha mvua tu anashinda. Lakini sisi tukaamua tuwagaie zaidi basi. Kama ndio kunyesha mvua ndio ushindi basi Mungu akawaletea zaidi ili washinde. Hakuna kitu kama hiko. Hawajui tu.
Sio nyinyi.
Sio sisi wenyewe tu hawajui. Wale Waarabu.
Na Waarabu siku zote Yanga hawana ujanja kwa Mwarabu. Wale pata bahati. Unaona siku wafunga goli moja wale kule.
Kabla fikeni.
Kaya kama fikeni wale. Na timu wakavunja kwa sababu waliona ajabu chulo unafungaje na hawa? Ndio maana yule kocha mwenyewe kajiuzuru, benchi la ufundi alitimua, viongozi wamejiuzuru kwa sababu wameona uchulo. Mbona Simba anafunga labo la timu wake kila siku? Unajua hii timu kubwa mwenzetu, wametufunga hawa kubwa zetu. Lakini na changamoto timu yenyewe underground tu, timu ndogo ndogo wanatufungaje sisi? Vunja benchi yenyewe la ufundi. Kwa hiyo Waarabu kwa Yanga wasipate shida, yani hawawezi. Wasubiri wao Marumo, timu inashuka daraja wanaifunga. Ndio maana nasema kila siku Yanga kipimo chao timu gani wanacheza nayo kubwa? Katika hizo timu 10 bora za Afrika hajacheza nayo hata moja. Unasemaje Yanga ina timu nzuri bwana? Wewe fikiria Simba robo finali, kama unaulizaga. Robo finali ya Simba kacheza na timu gani? Wewe angalia kacheza na timu gani? Alafu iangalie Yanga mpaka anafika robo finali kacheza na nani? Kwa sababu tukisema timu ambazo bora hapo tunahitaji Wydad, tunahitaji Wydad, tunahitaji nani Mamelodi, tunataja Kaizer Chiefs, hao ndio timu zilizokuwa kubwa.
Mamelodi.
Lakini zile timu ulizotaja wewe zote Yanga kacheza na mpaka anafika finali. Kwa hiyo alikutana na timu nyepesi, timu simple tu. Kakutana na timu wanamume jana.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga kufika fainali ni bahati.
Sana. Yaani unajua kuna kitu kimoja ndugu mwandishi eh? Mungu yeye ndo anaandika riziki eh? Mungu ndo anapanga mja wangu nimpe nini. Na Mungu akitaka kuandikia, sio na majani papaya, majani papaya, majani papaya. Basi yote akasema wewe ukamtibia mtu sikio tu likapona kwa kutumia majani ya papaya. Basi kama mtu akajua majani ya papai dawa, kwa anafuatwa wewe, kwa ukawa unauza majani ya papai, bwana majani ya papai dawa ya sikio inaponesha, basi ndo Mungu anakuandikia hapo. Mfano baba wewe Liondo. Sio na Mungu alimwandikia uzeni, kapata hela. Kwa Mungu atakuandikia hata kuuza majani ya papai unapata tu, ndio chofanywa Yanga. Mungu aliwaandikia afike nusu finali. Kwa hata kingekuwaje, ndio ashawaandikia wafike tu nusu finali.
Wanasema mara baada ya Yanga kufikia fainali kwenye lenki za kafu imezidi Simba bwana.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Na lisi ilitoka Yanga ya 9 Simba ya 10.
Hawa jamaa zao hao wanaotunga tunga wao wanatunga tunga tu maneno tu. Wao pata hiyo wale jamaa wa finali mwaka jana wachukua kombe wale nani wale Berkane wale. Na wamefika finali wamechukua kombe na hawakuchukua hatua hiyo. Yaani hawakufika nusu finali ndio yawe ya nane. Maneno tu ya kuonekanga hayo. Maneno ya kuonekanga hakuna kitu kama hicho, sio kweli. Sio kweli. Hizo lenki zao zimekaa mtu wanakaa tu chooni kuna wake zao wanapanga lenki zao tunataka kwenye mtandao. Na hii mitandao ndugu mwandishi ndio watuharibia mpira hii.
Lakini Yanga ikichukua fainali inasogea kidogo.
Mtu akikaa tu kapanga tukakurupuka. Itasogea kwa sababu tunaenda kwa pointi. Yanga bado kaina inasemekana na pointi 20. Sasa ikienda kapata finali kapata pointi 5 na pointi inapanda kwa msimu. Inawezekana akapata pointi 5 kwa 25. Itakuwaje pointi 35 washuke chini, wewe mwenye 20 wewe juu. Inaingia kilini?
Kwa hiyo huenda kaizidi Simba.
Una pointi 20 na zidi na wao wanapandisha pointi 5, yani pointi 20 anazo Yanga. Na wao wanapandisha pointi 5 5. Kwa hiyo Simba 35. Wakizidi hizo pointi 5 na kwa ngapi? Sasa hivi Yanga na 20. Wakipata 5 na kwa ngapi? Simba na 35 anapataje? Wanampataje wewe mzidi si unishushe Simba? Hivyo vidude vyao wanakaa vijarida vyao sio hivyo wanakaa kwa mtandao sasa viko wazi. Kila mtu akikaa akiandika andika neno lake la ujinga ujinga analochochea kwenye mtandao.
Kwa hiyo
Tuache upuzi tu.